Kuona na gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria, gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria. Tafadhali nĩndamũhoya mũikare thĩ.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Things are boiling nicely hapa nchini Kenya. Kitu ya kwanza, Kimani Ichung'wah amepiga U-turn telling Kenyans that 2025-2026 finance bill hailetwi tena, licha kwamba William Ruto alikuwa ameplan na alikuwa ameamua kudraft hiyo finance bill pale kwa parliament. Kimani Ichung'wah is telling us that hii mambo ya finance bill tena itakuja kuleta ma problems kubwa tena zaidi. Na hiyo yote ni baada ya Kimani Ichung'wah kuona kivumbi upande wa Mount Kenya. I want to just to listen. Number two, story number two ni kwamba today, hey, William Samoei Arap Ruto's close allies, MP Wamumbi, ilibidi aweze kufly kutumia chopa baada ya residents wa Kirinyaga kumuonyesha kivumbi. Na hii yote ni wakati ambapo jamaa aliamua ku attack Rigathi Gachagua in front of residents. Na huyu jamaa, I don't know watu wengine wanakuwa aje guys, because ukiona vizuri tour ya William Samoei Arap Ruto last week, uliona venye William Ruto alikuwa anajiforce kutumia do, kutumia millions of money ili kumobilize residents from Mount Kenya wamusikize. But now unajua before that Rigathi Gachagua told the people of Mount Kenya kwamba acheni rais akuje, but mkule hizo do, mtoke kwa wingi. Na watu walitoka kwa wingi, si eti kwamba William Ruto alikuwa amemobilize. They knew William Ruto atakuja na do because our member of parliament walikuwa wamepewa do mingi, especially wale close allies wa William Samoei Arap Ruto, member of parliament wa Mount Kenya, walikuwa wamepewa do mingi zaidi, na wengine walianza kupigania because kuna wengine walikuwa wanapewa na wengine hawakuwa wanapewa, na iligharimu wengine kuanza kujoin William Ruto hizo wakati. So huyu jamaa akaenda pale baada ya kuwitness William Ruto anakuwa harassed pale Mount Kenya plus na Kimani Ichung'wah. In fact Kimani Ichung'wah aliona kivumbi upande wa Kiambu, huko ni kwao, na nilikuwa nakwambia anaenda usiku. So huyu MP wa Mathira anakimbia pale anaanza ku address issues za Rigathi Gachagua, attacking Rigathi Gachagua in front of people of Kirinyaga. So jamaa aliona kivumbi, na tunaanza na hiyo. Kabla tuendelee, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel tu guys imekuwa ikisupportiwa na wewe. Without your support hii channel itakuwa imezima completely. So thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel because tu umekuwa ukisupport up to now. So guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, ensure una hit subscription button hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, first of all nataka uangalie jinsi ambavyo a member of parliament close ally wa William Samoei Arap Ruto aliona kivumbi, kisha tusikize Kimani Ichung'wah jinsi ambavyo amepiga U-turn. And I told you guys, Kimani Ichung'wah amesense danger kwamba anytime from now William Ruto will be kicking him out of his government, and in 2027 is coming. I don't know nani atapigia huyu jamaa kura. Huyu jamaa atakuwa hey, angalia kwanza Kirinyaga.
Fanyiwa kazi na mtu, acha, hapana, achilia yeye. Wewe umefanyiwa kazi na Mushiru alafu unaachilia yeye. Watoto yake haiko kazi, kwake hakuna stima. Kama umeshindwa na kusaidia Chairlady, unani mwingine unaweza saidia? Na wacha niwaambie, wacha niwaambie wa mambo, acha kwanza nimalize, acha nimalize, acha nimalize sana, acha nimalize mambo na ile, acha nimalize father. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama, na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu Chairlady, na kama amesaidia akuje aseme hapa amemsaidia na nini. Mia huyu mama na hajamsaidia na kitu. Na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia.
Tuzi kwa mazishi. Na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama, ametumia huyu mama alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Murango na Gachagua wakuja waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi, na ndio maana nimewasaidia saidia huyu mama na watoto wake, na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha mimi. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri, awapange vizuri. And you should be ashamed.
Katika mazishi hakuna siasa, wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga, tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, ukamwambia keti.
Tumekasirika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule Wamumbi, akachukua microphone.
Mwĩtĩkĩre gũikara thĩ. Ndĩramwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa igongona. Tafadhali mwĩtĩkĩre gũikara nĩ ũndũ kwambia.
Unaona guys? So I want to just to continue listening to Kimani Ichung'wah jinsi ambavyo amepiga U-turn now supporting Kenyans. Huyu jamaa amerealize ya kwamba William Ruto anaweza mkick out because kila mtu hamtaki. So William Ruto, in order to win the support of people of Mount Kenya, lazima atoe ujamaa. Lazima atoe ujamaa nje ya serikali yake. Because huyu jamaa unajua amechangia vitu mingi zaidi ndani ya serikali ya William Ruto, especially kufight viongozi wa Mount Kenya. Huyu jamaa amecontribute pakubwa. Na hiyo ndio kitu Wakenya residents wa Mount Kenya wanalalamikia zaidi. Unaona watu wangu? So William Ruto atakuwa ana kick out huyu jamaa. Baada sikiza Kimani Ichung'wah kwanza.
They have not slept. And we are worried, Honorable Speaker, that the same thing that happened last year is likely to happen this year if we do not stem this thing in the bud as early as now. Because as the leader of minority says, it is true. There are people who are propagating the lie that there is already a finance bill in the House with all manner of taxes. And you know, Honorable Speaker, where I come from, there's a saying that goes that otakanyuireire ndoe kerita. The direct translation of that is the English saying that he who wears the shoe knows where it pinches the most. It is members of this House who can tell you where it pinches the most when we allow disinformation, misinformation to take root and propaganda, Honorable Speaker. And it is sad, Honorable Speaker, as the leader of minority has said, that it is the people who ought to know better who are propagating these lies. People who have even served in this House as members of parliament. And you see them all over the media alleging all manner of taxation that is not before the House. I don't know whether they work in Treasury to know what Treasury is going to bring. The National Treasury is even yet to table the estimates for the next financial year that will then inform what needs to be financed. Because the finance bill is a consequence of what is to be expended by government, then government decides this is how we intend to raise revenue. And that is why is a statement on revenue raising measures that the Cabinet Secretary comes to read at the beginning of June.
Therefore, Honorable Speaker, is just to implore on Kenyans. One, not to believe the lies. Two, to fact check. Honorable Speaker, last year, 2024, Kenyans were fed with all manner of disinformation, falsehoods on what was contained in the finance bill. The few offensive clauses that were there in the finance bill, a week or 2 weeks before consideration of that finance bill in this house, none other than the chair of the Finance Committee informed the country of all the retinue of amendments that were being proposed to deal with those things that Kenyans considered offensive, like taxation on bread. You remember the taxation on motor vehicles, and all those things were removed. But Kenyans ended up saying, reject, do not amend. Honorable Speaker, if this House is told to reject every law and not to amend, then we have no business having a parliament in this country. Because legislation or the legislative process begins with legislative proposals, which are then amended as informed by Kenyans during public participation. Honorable Speaker, I do not need to belabor what happened last year, and we need not go to that pain, back to that pain. But we must inform Kenyans that we are in an era of disinformation and misinformation, especially on social media. But unfortunately, many of our colleagues in the Fourth Estate also pick up from that and report what is being reported on social media as lies, as if it is truth. And Honorable Speaker, the Fourth Estate has a greater responsibility to inform Kenyans on the truth more than anybody else, Honorable Speaker. What we say on this floor, Honorable Speaker, is on record. If I lie, even 100 years from today, Kenyans will get to know whether myself or the Honorable Junet lied. So when the Honorable Junet says there is no finance bill, there is none as we speak. And when the finance bill is proposed and it comes before the House, it will not be a secret. It will be published. And Honorable Speaker, I want to implore and thank the clerk's office. When we did the tax amendment laws last year, after the fall of the finance bill, we did the business laws 1 and 2, the tax procedures amendment bill of 2024, and the tax amendment laws of 2024. When we did that, Honorable Speaker, we allowed the National Treasury to first go out and inform Kenyans what they intended to do and get the views of Kenyans. We then did a very elaborate public participation through the leadership of the Finance and National Planning Committee under the leadership of Chairman Kimani Kuria. And eventually we were able to pass those laws on the 4th of December last year without incidents. Honorable Speaker, I have said before, those four pieces of legislation were 70% of what was contained in the finance bill. Yet they passed without incidents. 70%. Therefore, if the 2024 finance bill was as offensive as those who propagated the campaign of disinformation did, then the four finance laws, the four laws that we passed in December, would be hurting Kenyans today, but they are not.
Wind up.
Part of the benefit, Honorable Speaker, in conclusion, was the tax waivers that Kenyans are enjoying today. Tax waivers that were denied in June of 2024 through the finance bill, but they had to wait until December 27 for those tax amendment laws to become effective, for them to enjoy the tax waivers. Therefore, Honorable Speaker, let me support what the Honorable Junet has said and implore on Kenyans to fact check when bills are published. Please make a point of visiting the parliamentary website. It will have bills. Those bills have, at the back of every bill, has objects of a bill. If you do not understand what is in the bill, just